CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Jina langu naitwa Imelda Mtema. Leo nimekuja kijiji cha Nyintindu, wilaya ya Sengerema, mkoani Mwanza. Nimekuja kuzungumza na familia au kuongea na familia moja yenye matatizo makubwa sana. Ina watoto wawili ambao ukiwaangalia viungo vyao, naamini kabisa we Mtanzania utaingiwa na imani. Na pia kingine, wanaishi kwenye mazingira ambayo sio mazingira mazuri, ni mazingira hatarishi. Naomba uungane na mimi Imelda Mtema uweze kwenda kujionea maisha ya familia hii na watoto ambao wako kwenye tatizo kubwa sana. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama nilivyoweza kukuelezea hapo awali kwamba nitakuja kuzungumza na familia hii ambayo ina changamoto nyingi sana, ikiwepo watoto wawili ambao miguu yao haiko sawa pamoja na mikono, lakini pia karibia watoto wote wana matatizo. Niko na mama yao mzazi, yeye mwenyewe atajitambulisha na ataelezea changamoto gani amekutana nazo. Habari mama?
Nzuri sana za kwako.
Salama. Pole na matatizo, pole na changamoto ya familia.
Nishapona.
Tulikuja kwanza kabisa kwa ajili ya kujua tatizo linalowasibu watoto wako wawili, Mariam pamoja na mdogo wake. Ili tatizo walizaliwa nalo au ilikuwaje?
Ni tatizo ni wazaa hivi hivi tu. Ulizaliwa nalo.
Ulijifungulia wapi ya watoto wako?
Nyumba ndio mjifungulia hapa hapa nyumbani. Yule mwingine Evaristi nijifungulia Sengerema.
Ilikuwaje labda baada ya kujifungua na kuona watoto wako kwenye hali hiyo, miguu yao iko hivyo? Hospitali labda walikwambiaje?
Pale nienda nikijifungua akamuona akasema kwamba yeye ni tatizo lake ni hiyo ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Kwa tulipojifungua kwanza ulemavu alikuwa na ulemavu yeye Evaristi kama kwanza mdomo sungura pamoja na mikono na miguu. Ndio maana kwenye mikono na mikono sita, vidole sita, alafu miguuni ni kwa ujumla miguu zote miguu minne. Ndio maana mguu mmoja vidole viwili na mguu wa pili na venyewe ni vidole viwili, jumla ya vidole vinne.
Nne.
Jumla kujumlisha na mikono na miguu vidole 10, baada ya vidole 20.
20. La kabla ya Evarist tuje kwa mtoto Mariam ambaye ni wa kwanza kabisa kuona hili tatizo kwa mara ya kwanza, ilikuwaje?
Kuniambia kwamba nimpeleke Bugando, lakini nilipoenda Sengerema akasema kwamba hii tatizo hakuna sehemu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba hivyo hivyo tu, hakuna uwezo wa kuweza kumtengeneza kumwekea vidole vingine. Kwa vile Mungu yeye mwenyewe aliumba hivyo hivyo tu, yani wa hivyo hivyo tu. Ndio maana Evariste alikuwa na mdomo sungura, kwenyewe alienda kufanyiwa operation Sengerema na Dr. Bingwa. Akashonwa akawa vizuri tu mpaka sasa hivi anakula vizuri tu, lakini kunyonya alikuwa anyonye, alikuwa anatumia tu maziwa ya ng'ombe pamoja na uji.
Ambaye ndio mtoto wako wa pili.
Ndio mtoto wangu wa pili wa kiume, Mariamu mtoto wa kike.
Kutokana na kwenye familia moja wote kuzaa watoto wenye tatizo la namna moja, madaktari hawakuweza kushauri au kuna kitu chochote ulichokuwa ukitumia wakati uko na ujauzito?
Wao walijaribu kuniuliza kwamba labda nimetumia nani uzazi wa mpango, nikamwambia hamna, sijawahi kutumia uzazi wa mpango wote. Ni kusema kwamba labda mpango ya Mwenyezi Mungu tunaye yale nikaa hivyo hivi tu.
Lakini pamoja na hawa namuona kuna dada yao. Uliniambia pia naye ana tatizo. Dada yao ana tatizo gani?
Dada naye tatizo lake ni kama akili kama azimo kidogo, masikio hasikii vizuri. Ndio tatizo lake hivyo hivyo.
Na huyo dada yao ambaye ndio wa kwanza,
Ndio wa kwanza kuzaliwa hapa katika familia.
wakati umejifungua huyo dada yao, labda ulimpeleka hospitali kuweza kujua tatizo au alipokuwa mdogo alikuwa anakusumbua?
Wakati najifungua kwanza, kitu cha kwanza nilitumia dawa ya kienyeji kipindi cha kujifungua kwa kubeba ujauzito. Kwa sababu baba aliponioa nikakaa mpaka mwaka mzima ule wa pili, ikabidi kutumia dawa ya kienyeji. Sasa baada ya kutumia dawa ya kienyeji ndio nikapata ujauzito wa mtoto. Baada ya kukaa tena kuongea kwake mpaka tena alitengenezewa dawa ya kienyeji. Akasema kwamba sijui kwenye ulimi labda kuna sehemu Labda umegandamana, umeshikiliana, ndio wa kwanza kutengenezea bibi akanitengenezea. Sasa akawa naongea hivyo taratibu, lakini kuongea kwake ameongea kama na miaka 12.
Kwa hiyo mtoto wa kwanza toka umemzaa amekuja kuongea akiwa na miaka 12.
Nilikuja kuongea akiwa na miaka 12. Mpaka hivyo tengeneza dawa ya kienyeji ndio akaanza kuongea sasa.
Kwa hiyo inawezekana kwamba tatizo kubwa pia la mtoto wa kwanza ni kwa sababu ulikunywa dawa nyingi za kienyeji kwa ajili ya kupata mtoto.
Kwa sababu nilitumia dawa ya kienyeji baada ya kukosa uzazi. Nikatumia dawa ya kienyeji. Lakini mtoto wa pili ambao nilizaa yuko kawaida tu akili zake na kusoma anajua kama kawaida tu.
Yeye huyu mtoto wa pili hana shida yoyote.
Yeye hana shida yoyote, hata kusoma anajua kawaida tu.
Watatu ambaye ndo Mariam.
Ina maana mtoto wa pili, yeye mtoto wa tatu na yeye yuko vizuri tu na kusoma anasoma vizuri tu. Yule akafuata yule wa nne naye yuko vizuri tu. Akafuata Mariam ndio mlemavu. Akafuata kijana mwingine anaitwa Bahati, yeye mwenyewe ni kawaida tu. Akafuata na sa mwingine huyu yuko mwingine yuko Msungu kule anasoma nani kwenye shule ya watoto yatima. Yeye mwenyewe kuja kuchukuliwa na mama mmoja hivi anafanya kazi huko nini, akasema kwamba wanisaidie katika familia, mwingine aende akasomeshe. Naona sasa nikabaki tu hapo mimi mwenyewe najifikiria kwamba nikamwambia kwamba labda kuna uwezekano mwingine anaweza akanisaidia hata watu wengine hata wawili wanisaidie, kwa sababu familia inanizidi mimi mtoto wa kike.
Kwa jumla una watoto wangapi?
Jumla hapa ninao watoto 8.
Na mume yuko wapi mumeo?
Mume wangu ameshafariki sasa hivi ni mwaka wa 3.
Tangu afariki aliumwa?
Hakuugua, alitegwa sumu kwenye pombe.
Kwa alienda kunywa pombe wakamwekea sumu, alikuja kufia nyumbani au mlimpeleka hospitali?
Hamna, tukupeleka hospitalini, tuletewa taarifa kwamba amefariki kwenye muda wa saa 4, kwamba mume wako huko amefariki. Alikuja shemeji yangu mdogo akaniambia kwamba una taarifa gani? Akaniuliza kwanza Paulo yupo? Nikamwambia hayupo. Nimetoa taarifa kwamba mume wako huko amefariki kwenye pombe huko. Sasa shemeji yangu akanichukua kwenye baskeli akanipeleka, kuta kweli mtu amefariki. Ikabidi kwamba yule mwenyekiti wa kijiji pamoja na mtendaji wa kijiji akasema kwamba sasa mwenye nani huyu mwenye pombe ndio kuna maana gari limegonga. Maana faini zote atoe kuliko kwenda kufungwa. Naona maana wandugu wakubaliana na hilo kwamba wafanyeje mwenye pombe na yeye, kwa sababu aliyelifanya hilo jambo alikimbia, hakuonekana mpaka wa leo.
Na wewe mwenye sehemu ya kuuzia pombe?
Yeye yupo tu, ndio alitoa faini, sasa faini ambazo alizotoa akapewa mama mkwe.
Sio kwamba umepewa wewe ambaye ni mke ulioachwa na watoto?
Wao ndugu zake na mume walichukua. Tena ilikuwa vurugu, kwa mimi huku sina ndugu wa kunisaidia. Mali zote walichukua akapeleka. Nikabaki hivi hivi tu. Ndio maana sasa hivi ndugu zangu walisema kwamba bora hapa nitoke kwa sababu majungu mimi hapa sasa hivi nilikuwa nimeugua hapa nikavimba titi. Naona likapasuka, likawa linatoa usaha, maziwa yakawa yanatokea hapo hapo tu. Ndio maana ndugu zake na mamangu hawanijali. Unaona? Wananiona kama takataka. Ndio maana ndugu zangu mamangu, babangu ameshafariki, ameshabaki na mama tu. Ndio maana babangu alipofariki nikabaki hivi hivi tu. Ndio maana mamangu nikampigia simu nikamwambia kwamba mama, mimi sasa hivi hapa naumwa. Ndugu zangu wale wa ukweni kwangu hata kunijali hakuna, kwamba naishi na familia yao. Ndio maana mama akasema kwamba bora hapa nihame ndio niangalie sehemu nyingine. Maana hata huyo Mariam sasa hivi hapa naye tatizo lake ni yani kitu hata anapoenda kuona nani kuomba kule mnani sisi tunapata chakula hapa nyumbani. Mariamu akileta wananzengo wanaona majungu, mara majirani hata mama mkwe wanaona majungu, mwanangu kipindi kimoja
Kwa hiyo huyu Mariamu mwenye umri wa miaka 6 7 sasa hivi ana miaka mingapi?
ana miaka 11.
Kwa hiyo ndo anaenda kuomba pamoja na tatizo lake hilo, analeta chakula nyumbani, lakini bado mama mkwe pia anaona kwamba wanaona wivu kwa Mariamu pia, ambapo Mariamu angetakiwa akae na kusoma.
Wanaona wivu kwa sababu wanataka tu maisha yetu kaya hivyo hivyo, tulikuwa tunalala njaa. Kwanza kipindi kile Mariamu hajaanza kuomba, tulimaliza siku 3 bila kula hapa nyumbani. Naona hapo wale wa Samaria mwema wanisaidia unga, nikawa nakoroga uji, kaenda kwa mama mchungaji akanisaidia, akanipa unga kama unga wa mahindi na unga wa udaga kwenye mifuko tuwili. Kapata chakula hapo, watu nikaanza kukata miti ya mikaa. Siku amepeleka mkaa na dadake huyu ana akaenda sasa kuonyesha na mama mmoja kule Busisi, akaanza sasa kuomba. Kuanza kuomba pale mwanangu akaanza tena akapigwa nani, akawa mgonjwa wa tumbo. Akienda kuomba siku 2 ya 3, mama anakuja anarusha na pikipiki, mama naumwa tumbo tumbo.
Unaona? Mara kichwa kinauma, mara miguu zinauma. Sasa walipompigia simu nikamwambia, akasema kwamba mara mwanangu fanyeje? Utoke pale kwenyewe kwa sababu mama kwanza kichwa ukaishi pale akipo, mama mwenzako hayupo. Unaona? Bora utafute sehemu nyingine uishi na familia yako.
Na Mariamu akienda kuomba anapata shilingi ngapi kwa siku?
Mariamu akienda kuomba kama sasa hivi kipindi kile anaanza alikuwa anapata 50,000 kwa siku au 30,000 au 60,000. Ndio unanunua chakula, kingine unanunua tu kuku. Tunafanya na wewe unaweka akiba, kuna siku unaweza kukoswa, mnauza kale ka kuku mnafanyaje mpata chakula.
Na sasa muda wa kwenda kule kwenda kuomba hapo Busisi na yeye anasoma inakuwaje?
Yeye muda kama wakati wa shule anga na Jumamosi na Jumapili. Lakini kwa sasa hivi shule sasa hawasomi, ndio maana naenda kila siku.
Na wewe unajishughulisha na nini?
Mimi sasa najishughulisha na kulima tu vibarua, na kulima lima tu sasa tushamba unatafuta kwenye kwa majirani. Wanakupa ka sehemu na wewe unawasaidia kulima na wanakugawia ka sehemu ka kulima na wewe unalima cha kwako. Kikosa basi wao wameshavuna au upatemo ukose yeye ameshapata ya kwake.
Na wakati wa kwenda shule Mariamu anavaa nini? Kwa sababu kutokana na miguu yake anavaa viatu au anaenda peku.
Wakati wa kwenda shule Mariamu anavaa viatu kama laba zile za kiume. Ndio anavaa hivyo. Zile laba zile nyepesi nyepesi. Ndio anavaa.
Kuna picha yake moja nilimuona akiwa darasani hajavaa viatu, anaenda peku peku.
Mariamu akienda shuleni siku nyingine kama hataki anasema kwamba miguu akivaa sana viatu anasema miguu zinauma. Ndio maana mara nyingi anavaa ndala. Haina aibu aibu. Ndio maana mara nyingi zile ndala na nini viatu akivaa sana zinabana kwenye kwa sababu vidole vyake ni vipana. Maana akivaa sana hata siku nyingi viatu anasema wanadai miguu zinafanya zinauma.
Unahitaji nini kwa Watanzania wakusaidie kutokana na maisha ambayo unapitia au changamoto unazozipitia kwenye maisha yako ya kila siku?
Na mtu alikuwa anataka wanisaidie wananchi. Kwanza hapa nipo sasa nalala kwa shida. Yaani sasa familia mwingine kama wanalala nje, wengine wanalala kwenye mamji, ikifika usiku wanalala kwenye mamji kwa sababu ya sehemu ya kulala hakuna. Nyumba zote nyumba zimeanguka, nimebaki na nyumba moja tu yenyewe ni ndogo na yenyewe imeshapasuka. Nilikuwa naomba wananchi wanisaidie nyumba nipate angalau na mimi ya kuishi na familia yangu vizuri. Alafu pia hapa nipo sina shamba la kulima. Ndio maana natafuta napata shamba kwa majirani mpaka nikapige vibarua kwao nilime ndio nipate mashamba ya kulima.
Na unavyosema kwamba watoto wengine wanalala nje. Kuna watu wengine wanalala nje kutokana na kukosa nafasi kwenye nyumba yako.
Wapo kama watoto wanne ambao wanaolala nje, wanaenda kulala kwa majirani sababu ya kukosa nyumba ya kulala. Ndio maana nyumba ni ndogo. Chumba ni maana nyumba ina chumba kimoja na sabuni. Ndio maana wengine tunalala chumbani kama hao wavulana hawezi kukaa nao nyumba moja. Ndio wanaoenda kulala kwa majirani.
Ulisema mtoto wako wa kwanza umesema kwamba asikii lakini pia hana akili vizuri. Lakini umeniambia kwamba pia hana mtoto. Ilikuwaje?
Yeye alikuwa nimsikia tu mtoto mkawa namuona namuuliza unafanya, anasema mama naumwa, unaumwa nini? Anasema naumwa tumbo. Kakaa tu hivyo hivyo nampa tu dawa, naenda kumnunulia tu dawa madukani. Kumbe ukimletea dawa mwenzangu dawa hanywi. Unaona? Sasa siku nikampeleka hospitali nikamwambia akasema kwamba daktari kwamba huyu mtoto hawezi kumpa dawa kali kwa sababu ana ujauzito kama miezi 3. Sasa nikamuuliza kwamba aliyekupa mimba ni nani mwenzangu, hataki kusema. Sasa nasikia sasa kwa marafiki zake huko nao anapowaelezea wala marafiki zake sasa nao nasikia tu kwa nyuma nyuma huko napigwa mimba na Sera, napigwa mimba na Sera. Siku moja kijana akanikuta hapa nyumbani, akasemaje? Mama nasikia mwanao anaenda ananitanga, unasema kwamba mwanangu sijui nimempa mimba mimi. Kamwambia baba, ila mimi sijui, kama wewe mwenyewe unajua labda ndio unataka kuniambia nijue. Unaona? Babake mdogo akampeleka mpaka Sengerema ustawi wa jamii. Yule kijana alitoroka. Aliishi kule mpaka siku ya mwanangu alipojifungua, kamaliza kama wiki 2 ya 3 yule kijana akaonekana. Alipoonekana sasa shemeji yangu naye akafanya, naye akaangalia sasa akanyamaza tu, tukamwangalia tu hivyo hivyo, tukaendelea tu kulea tu mtoto wetu mpaka mtoto ameanza kutembea. Yule kijana ndio mpaka sasa hivi yule kijana anapitaga tu, hata salamu hakuna, nisalimii wala kuniongelesha hakuna.
Kwa sababu matendo aliyonifanyia kama mwanangu kama kumbaka. Kwa sababu ninapomwangalia mwanangu akili zake haziko vizuri.
Na sasa Watanzania wakitaka kukuchangia hela wanatumia namba gani? Namba yako ya mkononi unaifahamu?
Namba yangu kwenye simu naifahamu.
Unaweza kuitaja?
07 45 53 68 42.
Wakituma hela jina linatokea nani?
Inatokea jina la Tatu Nyanda.
Tatu Nyanda. Okay. Ndugu mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri umeweza kuona changamoto mbalimbali zinazoikabili familia ya marehemu Mzee Paulo. Umemwona mtoto Mariamu, japokuwa katika ulemavu wake vile vile, basi yeye ndo anaisaidia familia kwa kwenda kuomba kila siku na kuleta chochote kwenye familia yake. Lakini pia umeweza kuona mama yake anavyolalamika juu ya familia. Umeweza kuona nyumba yao ilivyo vile. Nafikiri kuna vitu vingi umeviangalia. Naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa kaka yangu Muhammad Al-Burush kwa kuweza kuisimamia safari yote Dar es Salaam mpaka Mwanza na kuweza kufanikisha kufanya interview kwenye familia hii. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila kuishukuru watu wangu wa nguvu ambao wananipendezesha. Kwanza kabisa Sofia Masawe kwa kuweza kunipa kitambaa kizuri kama hiki, lakini pia fundi wangu Joyce Magoa kwa kunishonea nguo nzuri kabisa ya kistara kama hii. Wote wanapatikana pale Tandika Plaza. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera ulikuwa na Ed Mumba. Tunakuomba uendelee kutizama Global TV Online kwa sababu ndiyo mambo yote. Kwa heri.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.